Ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ndugu zangu, mama zangu na dada zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia neema hii ya kukutana kwa ajili ya kukumbushana mambo yetu mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Kwa kusema kweli, hii ni neema kubwa ambayo Muislamu anapaswa kuishukuru pale anapata fursa ya kushiriki vikao kama hivi. Mada niliyoambiwa niwasilishe ni kuhusiana na maswali ambayo kila mwanadamu ataulizwa maswali hayo kaburini. Mada ya leo kidogo iko tofauti na mada ambazo tumeshawahi kuzitoa, ni mada ya kiimani zaidi. Kila mwanadamu atakapofariki, akishazikwa, kuna maswali lazima aulizwe, na bali wanawachuoni wanasema vyovyote vile itakavyokuwa mwanadamu, hata kama hatozikwa, hata akiungua moto, hata akiliwa na wanyama, hata akifanyaje, lakini maswali hayo lazima ataulizwa. Allah mwenyewe ndio anajua namna gani atamweka mja wake huyo katika hali ya kuweza kuulizwa hayo maswali. Na jambo hili la kuulizwa watu maswali kaburini ni katika yale mambo ya ghaibu ambayo Waislamu wanatakiwa kuyaamini yale yaliyoelezwa kwa maelezo sahihi kutoka kwenye Qur'ani na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu moja ya sifa za wacha Mungu katika Uislamu, Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini mambo yaliyojificha, lakini mambo yaliyojificha walioelezwa na mtume wao kupitia Qur'ani au kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili tunalolizungumza leo ni moja katika yale mambo ya ghaibu ambayo Waislamu wanatakiwa kuyaamini, nayo ni mwanadamu kuulizwa maswali katika kaburi yake. Wanawachuoni wa Kiislamu wanaeleza kwa mujibu wa mafundisho, wanasema kwamba swala hili la mtu kuulizwa maswali kaburini, hii ni fitna kubwa sana kwa wanadamu, kiasi ambacho sisi tuna kipengele tumeambiwa kwamba kuna Masihi Dajjal ambaye atakuja, atadhihiri mwisho mwisho mwa zama, ambaye atakuwa ni fitna kubwa sana kwa wanadamu watakaokuwepo kwa wakati huo. Kwa hiyo wanasema kwamba baada ya fitna ya Masihi Dajjal, fitna inayofuata ni fitna ya kuulizwa maswali kaburini, kwa sababu ukiweza kuyajibu maswali haya, basi mambo yako huko mbele yatakuwa mepesi. Ukishindwa kuyajibu maswali haya, basi jua mambo huko mbele yatakuwa ni magumu sana. Ndiyo maana pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha Waislamu kuomba dua. Miongoni mwa dua tunazoziomba tulizofundishwa na Mtume ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na fitna ya kaburi. Fitna ya kaburi, wanawachuoni wa tafsiri na tafsiri ni haya maswali tutakwenda ambayo tutaulizwa na Munkar na Nakir, malaika wawili hawa Ambao watamtokea kila mwanadamu atakayezikwa baada ya kufa kwake na hata yule ambaye hatozikwa. Inasemekana kwamba Uthman bin Affan siku moja alikuwa makaburini, akaangalia kaburi, akalia sana mpaka ndevu zikaloa machozi. Watu waliomzunguka wakamuuliza, kitu gani kikubwa zaidi kilichopo kwenye kaburi mpaka kinakuliza, wakati wewe huwa unataja habari za pepo, unataja habari za moto, kia hatukuoni ukilia? Uthman bin Affan akasema maneno haya, akasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika kaburi ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhera. Atakayepona ndani ya kaburi, basi yanayokuja ni mepesi zaidi kwake, na hata ambaye hatopona kaburini, kwa maana atashindwa kujibu maswali, basi yanayofuata kwake ni magumu zaidi. Yaani mtu ukishajiona tu kaburini umeshindwa, jua mambo yameshaharibika kwako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo yamepokelewa anasema, mandhari zote mbaya alizowahi kuziona au wewe mwanadamu utakazoweza kuziona au kuzisikia, basi anasema kaburi ni mbaya zaidi kuliko zote, kuliko mandhari zote ambazo umeshawahi kuziona. Lakini ni pale ambapo mtu utakuwa umefeli kaburini. Lakini ukifaulu kaburini, kaburi inageuka inakuwa na mandhari nzuri kuliko zote ulizowahi kuziona. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ambazo ametufundisha tunasema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa fitnatin nar wa fitnatil qabri wa adhabil qabri. Katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuombe mara kwa mara ni kulindwa na fitna ya kaburini. Sasa maelekezo au maelezo tunayoambiwa kwamba mwanadamu anapofariki mpaka kufikia ile hatua ya kuulizwa maswali, ikiwa mwanadamu ni mwema, wanasema wakati anataka kutolewa roho, ataona yeye kwa mbali sana, atawaona malaika wakiwa wamekamata sanda nzuri ambayo ina harufu nzuri, ina mandhari nzuri, wamesimama kwa mbali, yeye anawaona upeo wa jicho lake. Halafu ndio anakuja malakul mauti kwa huyu mtu ambaye amefikiwa na umauti wake. Malakul mauti atafanya kazi yake kwa upole sana na kwa kuibembeleza roho ya huyu bwana. Itakapotolewa, malakul mauti wakiondoka nayo, inapokelewa na wale malaika aliowaona yule bwana kwa mbali kule. Wanaipokea, wanaiweka kwenye ile sanda, wanapanda nayo juu. Wanasema kwamba kila anapofika kwenye mbingu moja, basi watu wanapata bishara, zile harufu nzuri na nini, wanauliza, wanapouliza wanajibiwa kwamba huyu ni mja fulani ambaye ameaga dunia, lakini ndio hivi kwamba ni katika watu wazuri. Basi wanatoka malaika wanasindikiza, malaika wa mbingu ile wanasindikiza mpaka kufikia mlango wa mbingu nyingine, huku inakwenda mpaka inafika mbingu ya saba. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha sasa malaika wairudishe ile roho kaburini ili irudi kwenye mwili wa yule maiti, ili sasa aweze kuulizwa. Sasa roho ikisharudishwa, wanasema kwamba hapa malaika sasa wanamkalisha yule bwana au huyo maiti, kama ni bibi ni bwana, wanamkalisha, wanaanza kumuuliza maswali yaliyotajwa katika hadithi nyingi. Yametajwa maswali matatu, lakini kuna baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kumeongezeka swali la nne. Ndio maana sisi mada yetu tukasema maswali manne atakayoulizwa mtu kaburini. Maswali yenyewe ataulizwa kuhusu Mola wake, kuhusu dini yake, kuhusu mtume wake. Swali la nne, umemjuaje huyu mtume wako ambaye umejibu kwamba ni mtume wako, umemjuaje? Haya maswali manne. Sasa malaika wanapomkalisha yule bwana, wanaanza kumuuliza man rabbuka, Mola wako ni nani? Kwa sababu tumesema ni mja mwema huyu. Huyu atajibu moja kwa moja, fayaqul Allahu rabbi au rabbi Allah, atasema Mola wangu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulani lahu wama dinuk, dini yako ni ipi? Atasema dini lislam, dini yangu mimi ni Uislamu. Watamwambia tena ma hadha arrajul alladhi bu'itha fikum, huyu mtu aliyeletwa kwenu ni nani huyu, unamjuaje wewe? Yeye atasema huwa rasulullah, ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kisha hapo linakuja swali la nne, wama ilmuka bihi, wewe umemjuaje huyu mtu? Huyu atasema qara'atu kitab Allahi, nimesoma kitabu cha Allah, fa amantu bihi wa saddaqtu, nimesoma kitabu cha Allah nikakuta habari zake nikamwamini na nikamsadikisha. Hapo sasa fayunadi almunadi fi samaa, ataita muhitaji kutoka mbinguni akisema ansadaka abdi, mja wangu kasema kweli. Fa afrishuhu min aljanna, mtandikieni sehemu katika pepo, mtandikieni hapo kaburini kwake kwa baadhi ya vitu kutoka peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mumvishe mavazi kutoka peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mumfungulie mlango unaomuonyesha peponi. Yani pale alipo kaburini kwake unafunguliwa mlango, anaona peponi. Halafu hapo ndio anasema maneno mengine zitakuja amali zake zikiwa katika sura ya mtu mwenye sura nzuri na nini na maneno kama hayo. Lakini sisi lengo tulilokusudia ni haya maswali manne na namna ya kuyajibu. Ukiangalia maswali haya ni mepesi sana. Baadhi ya wanadawa wanasema Muislamu anasoma mpaka anafikia stage ya juu kabisa, sijui anafanya PhD, sijui ya sheria, sijui ya hadithi, sijui ya nini, anakuwa mtaalamu mkubwa, anachambua mambo ya fiqh na nini, lakini akiingia kaburini anaulizwa maswali aliyoyasoma nursery school. Kaburini maswali ni ya nursery, lakini unaweza ukashangaa kuna watu watashindwa kuyajibu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuyajibu maswali haya. Wanawachuoni wanasema kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, pale Allah aliposema kwenye aya hii maneno yake kwamba Allah anawathibitisha wale ambao wameamini kwa kauli thabit katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Wanasema maisha ya dunia mtu anathibitishwa katika kalimati tauhid, katika ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, namna ya kuishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndiyo ithbati ya kwanza ambayo mwanadamu au Muislamu anaipata. Kisha ithbati ya pili ni kuweza kuyajibu maswali haya pale kaburini, maswali manne haya utakayoulizwa. Na mtu anayeyajibu maswali haya moja kwa moja ni yule mtu ambaye ile kalimatu tauhidi kwake imekaa vizuri na ameielewa, kwa sababu maswali yenyewe yanahusiana na hiyo kalimatu tauhidi. Kwa hiyo kuna Allah, kuna mtume, alafu kuna dini. Hiyo dini inatokana na Allah na mtume. Allah ndiye aliyeleta dini, mtume ndiye aliyetufikishia sisi. Kwa hiyo maswali haya yote yatategemea kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwamba ukifanikiwa kusema la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwako, basi wewe hiyo ni dalili ya kufaulu, kwa maana kwamba utaingia peponi.
Kina mama na kina dada, nimemwambia Mama Raya kwamba mada yangu leo ni fupi sana. Hii mada ni fupi sana, lakini mada kubwa sana, kwa sababu ni mada inayohusu maisha yetu sisi tunavyoishi. Waislamu wanafahamu umuhimu wa haya maswali tutakuwa kwenda kuulizwa, na ndio maana sisi tumekuwa na kawaida, mwenzetu anapofariki tunapomzika tunamsomea talakini. Talakini maana yake ni nini? Talakini tunamfundisha yule maiti maswali haya namna ya kuyajibu. Ndio maana kwenye talakini kuna kipengele kinasema alana ya atika almalakani alkarimani sijui nini fala yufzi'aka wala yurhibaka wala yahulaka fa innahuma khalqun min khalqi llahi fa idha sa'alaka man rabbuk faqul Allahu rabbi. Hivi ndio talakini inavyosema kwamba sasa hivi watakujia malaika wawili wazuri watukufu, lakini wasikutishe, wasikusumbue, kwa sababu hao ni viumbe tu katika viumbe vya Allah. Wakikuuliza, hapa ndio maiti anaambiwa sasa, anafundishwa namna ya kujibu. Wakikuuliza man rabbuka, wakikuuliza Mola wako ni nani, sema Allahu rabbi. Lengo la Waislamu kuisoma hii talakini ni kumfundisha mwenzao ili aweze kujibu yale maswali. Swali linakuja, ni kweli maiti kwa kusomewa hii talakini ataweza kweli kuyajibu haya maswali? Sio rahisi. Yani kwanza tuachilie mbali swala la kwamba haya mafundisho ya talakini ni sahihi ama si sahihi. Tuichambue tu ile talakini yenyewe ilivyo. Wewe unamfundisha mtu sasa hivi maneno unamfundisha kwa Kiarabu, huyo mtu ameishi sio Mwarabu, hajui Kiarabu, lugha ya Kiarabu kwa sababu anasema ndio lugha itakayotumika akhira, pia sio shida. Inawezekana akiingia tu kaburini mtu tayari Kiarabu atakuwa anakijua. Lakini huyu mtu hakuishi kwenye mafundisho haya, hakuishi akijua kwamba yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa kuishi kama Allah anavyotaka. Kama wewe chukulia tu baba yako, baba yako ulikuwa humtii kwa chochote, kila anachokuambia babako unakataa. Hivi kweli ukija ukiulizwa huyu ni babako, utasema kweli ni huyu ni babangu? Hata kama utasema basi utasema tu ile kuonyesha watu, lakini wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako unajisuta kwamba huyu kama angekuwa ni baba mimi ningemtii. Sasa wewe unamfundisha mtu aseme Allahu Rabbi, yeye alipoishi duniani alikuwa anajua kwamba Allahu Rabbi. Hapa ndio kwenye mtihani ndugu zangu. Mbali na yale maneno wanayosema mashehe wengine kwamba kweli tunadanganyana kwamba malaika walivyo mtu hajawahi kuwaona hata siku moja, wewe waingie kaburini alafu mwambie asibabaike. Kweli anaweza kweli mtu akakaa asibabaike? Wangekuja polisi tu ambao ni watu pengine wamezaliwa mtaani kwao, anawaona anawajua, wakiingia kaburini atastuka. Je, malaika ambao hujawahi kuona hata siku moja? Kitu kitakacho kufanya uwe na msimamo kaburini ni hii ithbati ya huku duniani, kuishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiishi hivyo kaburini hapo kweli hutaogopa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayefanya kazi hiyo ya wewe kukuthibitisha, aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo wewe hapa duniani ukiipata taufiki ya Allah duniani ya kuishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah, basi na kaburini kweli hutaogopa, na malaika utaona ni viumbe vya kawaida, utawajibu. Lakini kama huku hukuishi hivyo, jua wewe hutoweza kujibu. Sasa ukiangalia talakini, talakini maneno yake yote ni sahihi takriban asilimia kubwa ya maneno yaliyo kwenye talakini maneno sahihi, lakini maneno yale yana manufaa kwa waliokuwa hai, sio kwa mtu aliyekufa. Na ukiangalia yule maiti tunayemsomea talakini, kwa kiasi kikubwa tunamsimanga, kwa sababu Tunamwambia udhkuri al-ahda alladhi kharajta alayhi min ad-dunya wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna al-jannata haqqu wa anna an-nara haqqu wa anna al-ba'tha haqqu wa anna al-qisasa. Yote tunamwambia haku haku, wakati hakuishi na maneno hayo. Yeye pengine kwa haamini habari ya kiyama, haamini habari ya kufufuliwa, haamini habari ya chochote. Leo wewe unamwambia kwamba ashazikwa, alafu ndio unamwambia kumbuka ahadi iliyokutoa duniani kwamba ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yeye hakuwa wala hana haja nayo la ilaha illallah. Hapa unamsimanga tu. Sidhani kama unaweza kumsaidia kwa talakini hii. Lakini mtume alikuwa akifanyaje? Mtume alikuwa watu wakishazika wakimaliza, anawaambia Waislamu, isalu li akhikum at-tathbita fa innahu al-ana yusal, muombeeni ndugu yenu Allah amthibitishe, kwa sababu sasa hivi anaulizwa. Dua za Waislamu zitamsaidia mwenzao ambaye naye alijitahidi huku duniani kuishi kwa hiyo la ilaha illallah, kwa sababu sote kila mmoja anajitahidi na kila mmoja ana kasoro zake. Hizi kasoro ndio kila mmoja atapata ugumu kulingana na kasoro alizokuwa nazo. Sasa dua tunazoombeana ndizo zitakazotusaidia kuondoa zile kasoro, tuweze Allah aweze kututhibitisha pale kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio ilikuwa suna yake. Watu wakishazika anawaambia kwanza subirini, muombeeni ndugu yenu. Watu wanakaa pale kwa muda fulani, watu kila mmoja kanyamaza, anamuombea yule marehemu pale, Allah mthibitishe. Sasa haya maneno haya ya dua ya kumthibitisha yule bwana yanasemwa, lakini mwisho wa talakini. Kwa hiyo utakuta talakini yote inayosomwa maneno yanayomfaa maiti ni yale ya mwisho tu. Thabbataka Allahu bilqawli thabit yuthabbitu Allahu alladhina amanu, inasema hivyo kwenye mwisho wa talakini. Yale peke yake ndio yanamhusu maiti. Haya mengine yote hayamhusu maiti. Yale yanatuhusu sisi tuliokuwa hai. Kwa maana wewe ukumbuke sasa hivi kwamba pepo ni kweli, ukumbuke sasa hivi kwamba moto ni kweli, ukumbuke sasa hivi kwamba kufufuliwa ni kweli, ukumbuke sasa hivi haya yote tulioelezwa, uyakumbuke sasa hivi, uyafanyie kazi sasa hivi. Lakini ukishazikwa mambo yameshakatika, ulichokifanya ndio hicho ambacho utakuwa nacho. Swala la kuambiwa sasa kumbuka sasa hivi haitakusaidia kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, maswali haya manne, hasa haya matatu, ili la nne ili la ushahidi, lakini haya matatu yatategemea namna gani sisi tunaishi. Hutoweza kusema Allahu Rabbi kaburini kama huku duniani hukusema Allahu Rabbi. Na kusema Allahu Rabbi hapa duniani sio kusema tu kwa mdomo, ni kusema kwa vitendo vyako. Kweli wewe maisha yako unavyoishi unaonyesha kabisa kwamba Allahu Rabbi. Kama Allahu Rabbi, Allah ameamrisha vitu vingapi huvifanyi? Allah amekataza mambo mangapi unayoyafanya? Unaishije wewe na wazazi wako? Unaishije na ndugu zako? Unaishije na ibada ya swala? Unaishije na ibada ya saumu? Unaishije na kila ambacho Allah amekuambia? Unavyoishi ndiyo majibu ya kwamba Allahu Rabbi au vinginevyo. Sasa ukiwa katika maisha yako ya dunia umeishi kwa kusema Allahu Rabbi kwa vitendo vyako, ukifika kaburini ukiulizwa mara rabbuka, moja kwa moja utasema Allahu Rabbi, kwa sababu ndivyo ulivyoishi duniani. Kuna watu mpaka wanakufa hawajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu. Halafu huyo unaenda kumwambia fa idha saaluka man rabbuka qul Allahu Rabbi, atasemaje Allahu Rabbi? Hajawahi kuswali maisha yake yote. Hajawahi kusema ya Rabbi nisamee makosa yangu mimi niliyoyafanya hata mara moja. Huyu kweli atakumbuka Allahu Rabbi kaburini?
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.